Hii sio mchezo. Walikuwa na madharau, wanasema oh, hata mkifanya tutaendelea. Hii madharau tu inaendelea tu Kenya hii. Kama hii ya wezi wa ng'ombe, madharau kidogo kidogo, lakini wameanza kuona we are not, sisi hatuko kwa mchezo. Sisi hatuko kwa michezo. Hata wale wa kuandamana na kuvunja maduka. Wiki mbili zilizopita tuliambia maafisa wetu, ebu ngojeni kwanza tuone kama hao watu wanaweza fanya maandamano ya amani. Tukangojea kama masaa mawili kutoka asubuhi saa 2, saa 4, saa 5. Katika hiyo masaa matatu ile uharibifu ilikuwa imefanyika Kenya hii ilikuwa ya ajabu. Barabara ambayo imejengwa na kodi ya Wakenya ikaharibiwa. Supermarket za watu zikaharibiwa. Watoto wetu wakanajisiwa. Wengine wakadungwa na visu. Tukaokoa ile tuliweza kuokoa. Last week wakafanya ingine kama hiyo, kwa sababu wakasema tutarudi tena. Tukawaambia msikuje. Wakati wamejaribu last week wakasema kwanza tunakuja siku 3. Wakati wanakuja kuanza hiyo kisirani saa 11 wakakuta tulikuja saa 7 ya usiku. Tunawangojea. Hiyo siku 3 wameona cha mtamkuna. Wameona cha mtamkuna. They have hawatajaribu tena. Walikaa wakatangaza ingine, wakasema sijui ni kesho. Tukawaambia kujeni. Sasa wameingia kwa nyasi. Wamesema sijui nini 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 namna hii. Lakini nataka ijulikane, hii Kenya hii hatutakubali mtu yeyote kujificha kwa siasa, kwa kabila, kwa dini, kuvuruga amani ya wananchi. We will not accept. Hata ukiwa nani. It doesn't matter your status. We will not allow. Na mwenye anataka kupanga kuvurugu ajiandae. Tutakamatana na yeye, tutapelekana na tutamuondoa katikati yetu, kwa sababu hao watu ndio wameharibu sifa ya Kenya. Wananchi hawana hatia. Shida ya wananchi ni ile kuchochewa na hiyo mambo kidogo ya kupatia watoto madawa. Leo nimekuja hapa kuanzisha ujenzi wa barabara ambao tunajenga national government tukishirikiana na county government ya Elgeyo Marakwet ya kutoka huko chini Tangul mpaka pale Kamologon. Na Mheshimiwa Kachapin vile vile from West Pokot ameniambia anataka hiyo barabara ainyoroshe kutoka pande hii kutoka Tangul Kamologon is about 20 kilometers, lakini na hiyo tumeanzisha leo. We have started today kwa sababu tumegundua ya kwamba wale wakora wachache, wawe ni Wapokot ama wa Marakwet, wakora wakifanya uhalifu wanajificha kwa hii msitu hapa. Kweli si kweli? Hiyo msitu tunaifungua na tunatangaza operation ya kimataifa. Tunaanza operation kwa hiyo msitu ili kutafutana na wale watu wote na wakora ambao wanajificha huko. Lakini kama kuna wananchi ambao wako hiyo area wasiwe na wasiwasi. Askari wetu wako na utaalamu wa kutosha wa kutafutana na wakora. So we are doing two things. We are opening up Kamologon Forest, which has been the hideout of many criminals for years, by doing the road from Tangul to Kamologon, And we have commenced the construction of that security road today. We have also discussed with the Governor Kachapin of West Pokot, and similarly the national government will support the West Pokot County government to ensure that the same road will be extended until Chesogon. Wananchi, nimesema hiyo barabara tumesaidiana national government na county government ya Elgeyo Marakwet kuisukuma kutoka Tangul mpaka Kamologon, na hapo tutaisukuma tukisaidiana na county government ya West Pokot itoke hapo mpaka iende Chesegon. Na vile vile tumesema tutaanzisha operesheni ya kutafutana na wahalifu ambao wanajificha huko, na nimehakikishia wananchi ya kwamba msiwe na hofu, maafisa wetu wamepewa mafunzo ya kutosha na hawatasumbuana na wananchi ambao hawana hatia. I want to give you your assurances that since this operation Maliza Uhalifu started, we have had a very good working relationship between our security officers in this area and the public. Hawajatesa wananchi, wanasukumana na magaidi na wahalifu. West Pokot, Elgeyo Marakwet, Samburu, Turkana, Baringo, Laikipia, the 6 counties where the operation is ongoing. The officers, both from the National Police Service, the National Police Reservice, and the Kenya Defence Forces are pursuing criminals and they are not harassing the general public. That is what we want to continue. Mumeomba vile vile upande wa West Pokot tupeane National Police Service NPR, tutapeana. Hatuna ubaguzi wowote, ila sehemu kulingana na ile security needs iko pale, incidents of crime ndio ina determine mahali tutaweka National Police Service. Hatujaweka Kenya mzima. Kaunti zingine tunaweka pande moja ya kaunti, tunaacha ile ingine kulingana na ile changamoto iko pale ya kiusalama. Kwa hivyo ile request imefanywa ya kwamba vile vile sehemu zingine huku West Pokot ziko na matatizo kama yale matatizo yako Elgeyo Marakwet, tutaipatia pia National Police Service ndio tusawazishe sehemu zote, kwa sababu hata hiyo West Pokot, hiyo Elgeyo Marakwet sio kila constituency iko na NPR. Constituency zingine hazina.